Ilikuwa mpaka pale msichana alipolia na kueleza mateso yake yote tangu utotoni hadi ukubwani, ndipo watu waliokuwa pale wakaanza kuelewa ukweli kwa huruma kubwa. Waligundua jinsi wazazi wake walivyokuwa wakimpendelea kaka yake na kumtendea yeye kwa ukatili. Ndiyo maana hata baba yake alipodaiwa kuwa mgonjwa, msichana alikataa kumwona. Watu wote wakaanza kumwomba msamaha kwa kumhukumu vibaya hapo awali, na wakaanza kuwashambulia wazazi wake kwa kusema hawastahili kuitwa wazazi. Lakini mama yake bado alijitetea, akisema yeye ni mama yake, haiwezekani asimpenda mtoto wake, na walifanya yote hayo ili kumjenga na kumkomaza. Kaka yake naye akaanza kumchafua, akisema msichana amekuwa muongo tangu akiwa mdogo na kila alichosema ni cha uongo tu. Msichana hakuweza kuvumilia tena, akasema ukweli wazi pale pale kwamba baba yao hakuwa mgonjwa hata kidogo. Maigizo yote yalifanywa kwa sababu kaka yake anahitaji yuan 500,000 kwa ajili ya harusi yake. Walitaka kumdanganya ili auze supermarket yake na kuwapa pesa hizo. Lakini msichana alikuwa tayari ameshatambua mpango wao, ndiyo maana hakuwahi kuwa tayari kuwapa hata senti. Baada ya kusema hivyo, msichana akaanza kuondoka. Mama yake akachanganyikiwa, akamkonyeza baba yake kwa ishara. Mara moja baba akaanza kukohoa kwa nguvu na kujifanya kama yuko mahututi. Mama na kaka yake wakaungana kuigiza, wakilia na kulalamika. Kaka yake hata akamtishia msichana, akisema kama baba yao angekufa siku hiyo, hatamsamehe maisha yake yote. Watu waliokuwa pale wakashindwa kuelewa kama ni kweli au maigizo, na hakuna aliyethubutu tena kumshawishi msichana. Shangazi yake akamwambia aondoke kwanza. Lakini ili kumaliza kabisa huu udanganyifu, msichana akasema kama baba yake kweli ni mgonjwa, basi ataleta daktari aje amchunguze. Akapiga simu kumuita daktari mkuu. Mama akajaribu kumzuia, lakini daktari akamsukuma pembeni. Akamfanyia uchunguzi wa haraka na matokeo yakawa wazi, hakuwa na ugonjwa wowote. Mama akajaribu kumchafua daktari kwa kumuita hana uwezo, lakini daktari akakasirika na kusema kama hawamwamini anaweza kuita madaktari wote waje kumchunguza, lakini pia atachunguza kwa nini mtu asiye mgonjwa analazwa hospitalini. Mama akakosa la kusema. Watu wote wakatambua ukweli. Baba alikuwa anaigiza ugonjwa ili kumlaghai binti yake na pesa. Watu wakaanza kuwaita familia hiyo haina aibu. Hata shangazi yao mwenye huruma aliona wamezidisha sana, akamchukua msichana na kuondoka naye hospitalini. Wazazi wakarudi nyumbani kwa aibu, hata hawakuthubutu kutoka nje kwa siku kadhaa. Lakini kaka yake alikuwa na haraka ya kuoa. Akatishia wazazi wake kuwa kama hawatapata yuan 500,000 mpenzi wake atatoa mimba. Wazazi hawakuwa na pesa, hivyo wakaanza tena kumlenga msichana. Lakini alikataa kabisa kuuza supermarket yake. Mama akafikiria njia nyingine ya kupata pesa. Akasema wakimuoza binti yao wanaweza kupata maheri. Baba akakumbuka anajua mwanamume tajiri, ingawa ni mzee kidogo. Kaka yake akakubali haraka. Akasema wanaume wakubwa wanajua kutunza vizuri na dada yake ataishi kwa furaha. Familia yote ikakubaliana na mpango huo. Siku iliyofuata, baba akamleta huyo mwanamume tajiri kwenye supermarket ya msichana. Kama umeipenda hii movie kwa mwendelezo sehemu ya 7, comment next.